Auni kwaye Mujitu kuhafidha. Na kwenza jisiyo tena hapa, yani jawabu hizi za Mujitu unzilo ni kamali qudratihi subhanahu wa ta'ala. Na kwenza nanko hapa يعرف الإنسان ضعفه أمام قدرة الله وبعض مخلوقاته, kwaye maadamu kiwa udhaafie amam, yani mbele ya kudra za Mujitu na baadhi ya makhluqati ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, kwawe kadri kwa kufanya chintu kwa tukudiba. Na kadhalika aidan يحاول الإنسان أن يتخلص من المؤذيات دائما, kwa maadamu kwaye kufanya yani muhawala kwaye yatakhallas, kwaye baidi kuwa na almuudhiyat, na ai chintu hudibo wantu. Na kwanza hapa mashru'iyati qatl hadhihi الدواب في الحل والحرم, yani hujuza muntu kwaye kubla hayawani hizi zitabeta inawe karka hili ambayo inawe haram. Alhili yani kharij alharam, yani maana. Na kadhalika aidan tuqtalu walau kana saghiran, hata zinawe chintu zihaba haba hapo tuzazila hublowa kasana hada i'tibari, yani i'tibari yani ijenino kanu Makka sitakuwa chintu takudubo wantu hata chwao zazila hapo tu takubla, yani nakonza jisio yani. Na kadhalika aidan fayulhaqu kullu ma yani attasifu bihadhihi sifat, ay chintu inazo nafsu sifa hizi nazo hublowa, hata chwao su hayawani hizi inazo sifa hizi maadama udibo wantu nayo hublowa. Na kadhalika aidan nakonzana nako hapa التنبيه يعني ما يشبه من هذه الحيوانات أو أعلى منها, inawe chintu hufanano na hayawani izi ambo chintu huzidowo dibu hublowa nayo. Na kwanza nanko hapa jawazi qatli man waqa'a minhu aljinayata fi alharam mimman hadda min haddin au qisas, yani muntu chuwaye fanyize jinaya ublele muntu ndana haramu mublele muntu naye hublowa, ambo fanyize qisasi ambo fanyize mathalan zani muhsin hublowa naye kasana hada ni muntu yeba takufanya takuhafidha yani hurma ya Makka naye hafidho ya hurma naye hublowa muntu. Na kadhalika aidan jawazu qatli man waqa'a, yani anna ahlu alharam yahtajuna الردع والزجر كغيرهم, yani omuntu kwa haramuni yani hutahaja naye fanyo zajri kana wantu wengine chiwaye fanyize chintu khalta naye harahimuwi. Na kwanza kwa hapa muharabat alislam liladha waludwan hata alhayawan, kwa Islamu yani wayo nafanya harbi ay chintu dibo wantu ambo ufanyo taaddi ya wantu hata ina hayawani hublowa. Na kwanza kwa hadithi kamalu sharia alislamia وشريعة إسلامية jisawo kamili ay chintu dibo wantu yani kwayo hublowa. Na kwanza jisiyo hadithi Ibn Abbas أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم, kwa Mtume صلى الله عليه وسلم fanyize hijama naye yani muhrim, naye ingie katika ihramu, yani fanyize ihramu imma nawe umra au haj. Hapa tena hadithi hii inakuelezeni tena jawazu alhijama yani wa huwa muhrim, hujuza mtu kufanya hijama naye na vitu ihramu. Yajuzu tena baadhi ahli yajuzu lidharura wa lighairi dharura, ina dharura ambayo ghairi dharura. Hiyo ndio kauli aljumhur, kauli aljumhur ndio yani hiyo. طيب هل muntu chwaye kufanya hijama hujuza kwa aina kutara mashungie yani nakumola chitache jihamoi chwaye ije? Naam, hujuza muntu chwaye nakufanya hijama inawe dharura kumola chitache yani bumoy kwa aina aidi bichintu hujuza, yani haitsuloyo kakake wala talzamuhu alfidya. Hadha alqawl ndio rajihi, yani baadhi ilmu hada lazima kwa kufanya fidya, saysu lazima fidya maadama tutukwa bumoi kachitache. Iyo muntu kwaye na kumola chitache ina ulamna ningi. Awalan izalatu sha'r kamil, kwaye na kumola chitache chizima che na kumola chwaye na kumola chitache chizima che yani lidharura yahliqu ra'sahu yani kulluhu yani hujuza, lakini inasulaka kake fidya natana dhambi, nasulaka kake fidya natana dhambi. Ya pili kwaye na kumola baadhi ya chitache, so chitache chizima che chiwao ni dharura tana fidia, haipendoi kakake fidia wala ithma alayhi, tana dhambi. Lakini chiwaye so dharura mozele nusu ya chitache huwaye na udhambi, haipendoi kakake alfidia. Ama chiwaye baadhi ahli ilm hadi lazima kwaye na kufanya fidia, lakini sahihi haipendoi kakake fidia. Na kadhalika aidan chiwaye mozele baadhi ya chitache yani Naye ni dharura naksulo, fala ithma alayhi wala fidya, haipendoi kakake mtana dhambi wala mtana fidya. Na kadhalika aidan yahliqu ba'du ra'sihi lighairi haja, biduni haja, yani huwaye na dhambi tena hapo, fala fidyata alayhi. Idhan ni lamna izo muntu chuwaye na kumola chitache, na kumola chitache.
وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل يتناثر على وجهي، فقال: ما كنت أرى الوجع بلغ بك ما أرى، تجد شاة؟ قلت: لا. قال: فصم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين، لكل مسكين نصف صاع. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما فتح الله على رسوله صلى الله عليه وسلم مكة، قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الله حبس عن مكة الفيل وسلط عليها رسوله والمؤمنين، وإنها لم تحل لأحد كان قبلي، وإنما أحلت لي ساعة من نهار، وإنها لن تحل لأحد بعدي، فلا ينفر صيدها ولا يختلى شوكها، ولا تحل ساقطتها إلا لمنشد، ومن قتل له قتيل فهو بخير النظرين. فقال العباس: إلا الإذخر يا رسول الله، فإنا نجعله في قبورنا وبيوتنا. فقال: إلا الإذخر. متفق عليه. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن إبراهيم حرم مكة ودعا لأهلها، وإني حرمت المدينة كما حرم إبراهيم مكة، وإني دعوت في صاعها ومدها بمثلي ما دعا إبراهيم لأهل مكة. متفق عليه. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المدينة حرم ما بين غير إلا ثور. رواه مسلم.
Hadithi hii Abu Hurairata, hadithi Ka'b ibn Ujra qala Ka'b yani humiltu tukila ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamtume sallallahu alaihi wasallam waliko taban Ka'b waliko pete maradhi hiyo fi sanat yani السادس من الهجرة, peto maradhi ayo waliko yani chitache walimuntawa ntawa ningi walimo yani walqamlu yani yatanathar, iyo qamlu yani maana ntawa iyo inaktawanyika jisazo ningi ala wajhi ila usowe yani waliko tena lini chubulo ntawa izo kasana hada walimo katika ihramu naktia kubla iyo ntawa izo kakuzajisio tukila pelekela Mtume sallallahu alaihi wasallam yani na wadi walqamlu yatanathar na ntawa inaktawanyiko ila wajhi usowe. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam ma kuntu ura yani lini stoshomi ishtosho yani alwaja'u iyo ulazo yani ikomele yani lamna iyi lini bastosho yani kakusajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam yani hadio yani balagha bika ma ura tajidu shatan kwa maka hal takadira kupata mbuzi moiwe mbuzi takadira kupata na kuzuae yani tena ambo chuawe nao pesa zikula ambo chuawe nao mbuzi bambilizi bahuwa takadira kupata. Faqultu la hadith spati mbuzi. Qala fasum thalathata ayyam, funga siku tatu ambila au at'im sittata masakin, ambo walishe miskini sita walishe likulli miskinin kula miskini moy nisfi saa nusu ya hunda. Muttafaqun alayh. Yani hadithi hii tena hadithi hii Ka'b bin Ujra waliko muntu yani chitachi walimuntawa zaidi ningi walimu chimdiba zaidi linish qadiro kalmake Mtume sallallahu alaihi wasallam faramile kuwaye kumola chitache imma kuwaye chuaye pete mbuzi khtinda chuaye takpata mbuzi ambo kufunga siku tatu ambo kuwalisha wantu miskini sita. Hiyo tena hapa na konzani hapa wado hii fi'li hii fi'l mahdhurat al-ihram na mahdhurat al-ihram Takriban we nikenra shtakichilila inshallah hadithi nyingine shtakodelo, lakini isa hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bayinile lamla hadithi hizi faida nyingi. Awalan anna an-nabiy kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu al-ghaib, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haisi ilmu al-ghaib. Asana hada hadi ma kuntu ura yani linishto shokwa kumele ulazo lamna hii sio chintu mujit mtana ilmu al-ghaib Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza hapa jawazu tasrih bima yustahya minhu lilfatwa, hujuza muntu kwaina kwa hada jawabu hujerowa kana isa kwa hada ntawa inahtawanyiko kakakati tani hata uso hiyo ni jawabu hujerowa, lakini liajili kupata fatwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza na hapa jawazu alhalqi almuhrim ra'sahu lil'udhr, hujuza muntu umukarka ihramu kumula chitache chuao yuko udhri jisa isa usahabi huyu yani chita chisai chimlazo ambaye mola chitacho jizimaje hakadiri yani tawa izo hakadiri kulawa ila kumula chitache muzira chitache kanumake khtumula fidia. Khunzana hapa wujubu alfidya hatta law kana ma'dhuran, ni wajibu muntu kutumula fidia hata chiwaina udhri isa angala sahabi una udhri nayo chita chinamlaza tana kadira maskini kasajiso yena udhri ambia lazima kwa kutumula fidia, imma kufunga siku tatu au kuwaina kuwalisha sita masakini au kuwaina kutinda mbuzi. Na kwanza nanko hapa anna alfidya mukhayyar, hiyo fidya ni muntu ndiye kudorsato ya sahalie takfanyo chwaini sahalie kuwalisha sita masakini takuwalisha, chwaini sahalie kuwaye na kufunga siku tatu takufunga, chwaini sahalie kuwaye na kutinda mbuzi nakutinda takfanyisio. Na kwanza nanko hapa fi'lu mahdhuri tudfa hatta yani hatta لو من يعني لو من liman kana ma'dhuran, hiyo fi'lu ma'dhur lazima kwa mtu nakufanya hata chwaye nao udhri yani. Na kwanza nanko hapa ta'dhim sha'n al-ihram, jisawi hiyo ihram ina jawabu kulu na kwanza jisio yani lianna hadhihi al-fidya wajabat ta'dhiman, yani hiyo fidya hii wajibu ta'dhiman lil-ihram. Na kwanza nanko hapa hadithi taysir الشريعة الإسلامية kwa sharia islami jisayo sahali omuntu pela khiyari yani chwaya qadri i kwa nafanya i chwaya qadri i nafanya i. Na khozana kwa hapa yani السنة تبين مجمل القرآن, yani jisam mujitu hade karka fidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye bayinilo. Na khozana kwa hapa anna man atlafa shay'an lidaf'i yani adha bihi yadhman, yani muntu chiwaye fanyize chintu halashize chintu lidaf'i jisai kundola dibu ya nafsiye yani yadhman, huwa lazima kufanya dhamana. Dhamana isa huyu sahabi ye isa yani daf'i adha an nafsihi, dibu imshishiro na kondolo nafsiye mtukile dibu na kondolo ambaye lazima kufanya dhamana. Dhamana ambaye ni tena imma kwaye nafunga siku tatu au kufanya it'amu siku isa tena hapa adha bihi yani waman yadfa'u lidaf'i adha lahu tayib la yadhman, yani mundu chuwaye dribu inamrikai dibu inamdirka dibu hapo tana dhamana. Isa mathalan chuwaye khilingamila na sura, lakini chuwayo dibu ndiwe isa kudirshilo na sura kuzurisha dibu hiyo wawe na dhamana, lazima kufanya dhamana kutomula fidia. Chiwawe dibu inakhudirkawe fanyize difaa ya nafsiyo tena suluhu wakakako dhamana. Isa nakoza jisiyo hadithi hii. Hadithi أبي هريرة قال إنما لما فتح الله متمتم صلى الله عليه وسلم يعني عام فتح yani fungilo Makka ama fathi waliko munti ya 20 ya Ramadhani, futiha Makka sana 8 min alhijra, yani maka ya 8 ya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam fungilo Makka. Lama fataha Allah, yani lama fataha Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ade mataye fungilo Makka ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkata qama Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam khutbi bishir khutba qama Rasulullah. Tena khutba hii nini sababu ye waliko Bani Khuzaa wa mublele muntu wawo min Bani Layth. Kasajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam tile kwa kutoka fitna hapo wa mublele au tha'ran, yani au Bani Khuzaa mublele muntu min Bani Layth tha'ran, yani au muntu mublele muntu na au mublele kasajisio tena tha'ran. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam qama khatiban, hiyo tena si khutba hiyo ina sababu hiyo. Kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam simeme katika wantu Fahamida Allah, mahatishe Mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo mahati maanaye ni wasfi almahmud bilkamal hubban wa ta'dhiman, kumsifa Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa ukamili nawe na mpendo na mkuzo. Hiyo ndio hadwa alhamd. Wathana wa athna alayhi, athanau yani tikraru alhamd, yani athana yani kwawe kumfalisha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Daima Mtume sallallahu alaihi wasallam ataye hubigo khutba hanza hamdi lillahi na thanau alayhi daiman. Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyo khutba za jisiyo. Thumma qala, kwa maka Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi inna Allaha, Mujitu subhanahu wa ta'ala, habasa an Makkah alfil, yani habasa yani maana mrebele, yani yuhabs maana alman, yani kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala mrebele alfila, yani an Makkata alfil, yani kwaye kingira yo fil, yani yo murodhi yo kingira Maka Mujitu subhanahu wa ta'ala mrebele. Yani Abraha mataish kuvunda Kaaba, Mujitu subhanahu wa ta'ala difaile na Kaaba takadira kingira murodhi oyo, yani Makka. Wasallata hadi sallata yani maana makkana, yani mfanyizo tamkini Mujitu subhanahu wa ta'ala alayhi rasulullah, alaiha rasulullah rasuluhu walmu'minin. Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyiza tamkini mtume wa Mujitu na wantu mu'mini, yani wapela idhni iyo Makka, wapela idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam na wantu mu'minin, yani kwao mamnu, yani kubluwa muntu ndana Makka, kwaye muntu na mubla muntu ndana Makka ni mamnu tangu qadimu ba min ladun Adam, takfasahu wa muntu illa Mtume sallallahu alaihi wasallam fasahila fijiri hata la pili tu bas, wakati hiyo zamani hiyo fasahila kanu maka nanko ifanyiza haramu, ifanyiza matai fasahila kanu maka nanko ifanyiza haramu. Kwa maka hapa tena hadi sallata alaiha Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyiza tamkini Mtume sallallahu alaihi wasallam watu muumini. Wa innaha, na hiyo Makka hadi lam tahillu li ahadin, takfanyizoa muntu, yani takpoa fasaha muntu takfanyizoa halali li ahadin kana qabli, tasaye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isi tena hii ni khasa ya Mtume. Wa innama uhillat li, hadi Mujitu mfanyizemi halali saatan, yani wakati, yani sio hadi katika fijiri hata la pili, wakati yani saa maana wakati ya zamani, min nahar yani. Wa innaha lan tahilla, hadi baadi hadi haiwelele halali wala haijuzi li ahadin, mtu mwingine baadia, yani fala yunaffaru saiduha, haiburushowi saidi haram, haiburushowi wala haitushowi, ni haramu mtu kwa inamtisha tu hata iyo hayawani iyo ya saidi ni hajuzi, ni haramu. Wala yukhtallu shaukuha, wala haitindowi ishakaye iyo titini, ishakaye inayo titini ambo ishaka adiba haijuzi kwawe nakhtinda haayi ishaka yuko ndana haramu haijuzi. Wala tahillu saqitatuha, ayi chintu yawe peto yani impotele muntu haijuzi kwawe nakhtala karka haramu ya Makka haijuzi, yani chiwawe nakhtala abadil abidina tanguwe uko hai hata chifa lazima kwawe kunadisha kwa nani mbele chintu nani mbele chintu, haijuzi kwawe nakhtala imma lamna hiyo kwawe nakhtala wa imma staliba, yani ana kwanza jisiyote. Waman qutila lahu qatil, muntu chwa ublela muntu ndana ya haramu ndanike, fahuwa bikhairi nadharain, yani nayo haki mbili, imma kwaye nakufanyuza khisasi wa imma kwaye nakafisha ambo kwaye nakhtala dia. Faqala al-Abbas, Abbas radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amie hadi illa al-idkhir, idkhir ni ishaka, yani wantu waliko kabrini matao chizikwa muntu wachi yani matao wachiweka ulongo hiyo, wachiweka kati ya ulongo hiyo la wacho kadhalika aidan wachiwekila mijumba, yani wachiwekilo wachiweka ndani na arfu, yani na arfu sura inayo na kana arfu ya miski yo idkhir. Faqala illa al-idkhir ya Rasulullah fa inna naj'aluhu fi quburina wa buyutina, sihweka yani kabrini na nyumbani kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala illa al-idkhir, illa al-idkhir hadilo yani hujuza muntu kwaye nakhtinda, muttafaqun alayh. Hadithi hii tena imo yani faida nyingi. Awalan hirsu nabii sallallahu alaihi wasallam ala tablighi al-ahkam fi al-munasabat, Isai Mtume sallallahu alaihi wasallam hupendo daima kwaye na kukomeza ahkamu ya dini chiwao yuko munasaba apo ayi munasaba apa isa matayo fungira Makka